Katika dunia ya sasa watu wanatamani kuwa na vitu vizuri, lakini ni ngumu sana kupata, kwa sababu hukumu ya haki iko mbali sana na wao. Mambo ambayo Mungu alitaka wafanye wafaulu, basi yako mbali sana na wao. Mungu alisema, heri mtu yule asiyekwenda katika njia ya wakosaji, heri mtu yule asiyekaa katika maskani ya mizaha. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini watu wanakaa na watu ambao ni wakosaji. Unaona huyu mtu afanye vizuri na bado unaandamana na yeye. Na Mungu anasema basi kama utajiepusha kwa njia ya wakosaji na maskani ya mizaha, kila utendalo litafanikiwa. Sasa wewe utafanikiwa nini? Na hukumu ya haki haiko kwako. Kile Mungu anataka ndio ufaulu kufanikiwa, hauko katika hizo njia za Mungu za kufanikiwa. Mwambie mtu rudi katika njia za Mungu za kufanikiwa. Kuna mtu anasema mimi kazi yangu haiendi vizuri kwa sababu sinanga capital. Hiyo ni uongo. Capital unaweza fanya na 200. Mimi nimejenga nyumba yangu kubwa kubwa kabisa. Hata sasa hivi nataka kufanya ka oseni hapo ama kanaitwa nini? Kabichi kadogo tu ka kuoganga hata miguu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Mungu, na hiyo kazi yangu ambayo imenijengea ikanunua ploti kubwa na ikajenga na niko na maduka zaidi ya matatu. Nilianza na pesa ya kukopa. Kukuja hapa Mombasa, nilienda nikamlilia anko yangu. Nikamwambia anko, nimemaliza shule na sasa niandike kazi. Kaniambia hapana, Mombasa hatuandikangi kazi wasichana, ni wavulana peke yake. Nikaona kama hataki, nikauliza mwingine. Kuulizia mwingine, nikaambiwa kweli ni kweli. Eti Mombasa wasichana wapelekangu huko, ni wavulana peke yake. Sasa nikakaa hivi nikimuomba Mungu. Nikamwambia Mungu, mimi hii risoti yangu nataka niende nisubiri Mombasa. Nikasikia sina amani mpaka nikanyange Mombasa. Na nilikuwa nafikiri basi Mombasa ni kama huko juu mbinguni. Nilikuwa nafikiri hakuna udongo. Hakuna udongo Mombasa. Maana wale wasichana wetu walikuwa wanatoka Mombasa wakija nyumbani miguu ni kama watoto wadogo. Sasa nilikuwa nafikiri hawakanyangi udongo. Alafu nilikuwa nafikiri ukiingia Mombasa ni kama unaachanga hii dunia ya kawaida, unaingia kwa kishimo alafu unatokezea Mombasa. Bwana Yesu apewe sifa. So nilikuwa na tamaa kubwa sana ya kuona hapa mahali. Nikaambia anti yangu mwingine nikamuona. Nikamwambia anti, nataka kwenda Mombasa kuweka kazi yangu. Si nimejaribu wale wamekataa. Nataka kwenda Mombasa na niko na pesa yangu. Unataka kufanya nini? Nataka kuweka biashara Mombasa. Mamangu amekuruhusu eh. Siku hizo babangu alikuwa amekufa. Uko na pesa ngapi? 10,000. Sina chochote. Sina hata peremende ya ndala. Uko na pesa ngapi? 10,000. Sasa mimi nitarudi alafu utakuja. Ambia sawa anti. Kurudi nikafanya fanya mipango hivi, nikaandaa vijana. Kuna kijana nilimwandaa. Nataka kwenda kufanya kazi Mombasa. Sasa nifanyie connection ya mali hivi na hivi na hivi. Na ikaingiana. Na nikawekewa hapo tukilo 10. Tukilo 10 ni kama 10,000. Nikaja nikakuta nikapandisha hiyo gari. Na kabla niweke hizo tukilo 10, nikaenda kwa mtu mmoja akanipa 1,000. Nikaenda kwa mwingine akaniambia mimi ndio nasimamia Vanga. Huyo ni ango yangu. Nasimamia Vanga, mango zako, chukua bagi. Nenda kwa Vanga waambie umeambiwa na Moroki nipeleke mpaka ile ofisi ya Mombasa ya Vanga. Nikawe nikakusema Moroki tu, nikaambiwa panda. I think alikuwa amepiga simu. Bwana Yesu apewe sifa. Nikaletwa Mombasa, Hapa na kuletwa Mombasa, nikaambiwa ukishindwa na kazi urudi tena kwa hiyo ofisi, uletwe nyumbani. Na mimi nikaambia Mungu, nikipanda hiyo sitarudi tena, eti nimeshindwa kazi. Eti enda huko ukiteseka, ukipata shida, wewe rudi hapo hapo kwa ofisi, waambie Mroki urudishwe nyumbani. Sasa wewe unasema eti sina capital ya kazi, wakati mimi nilianzia hiyo pesa nilikuja nayo kama hiyo 10,000, Musa sikupewa hata shilingi moja. Nilikuja anti yangu akauza hiyo mali sokoni, akasema nimepeana deni, nimefanya, hakuna hata shilingi nilipewa na mkono. Nikakaa hivi, brother yangu akasema, anko yangu mwingine akaniambia, kuliko ulale hapo mahali unalala au watu si wazuri, njoo ulalange kwetu. Nikaenda nikatoka hapo nikaanza kulala kwa anko yangu. Hapo nikaanza kupika chapati nikiuzia watu hapa. Tulikuwa wasichana wangapi? Tulishikania hapa, lakini nilikuja nikakuta huyu akakuta huyu, tulikuwa klasi moja. Tukaambiana sasa tupikie watu chapati na mokimo. Sasa hiyo chapati Musa tulikuwa tunapika kwanza inajaa kwa, unaona ile ndoo ya kuuzia chapati. Sasa ungekuta biskuiti zimejaa huko ndani. Na tulikuwa tunauza chapati kuna kishimo katikati. Yaani ni ngumu. Yaani mahali kwa soft ni hapa mwisho mwisho upande. Lakini katikati ni kuni. Hata nashangaa watu wa Mombasa walikula hiyo chapati namna gani. Lakini wakiangalia wanajua hao ni watu wa mbali. Kama Mkikuyu anajua chapati huyu inakuwa ngumu. Sasa anaweza tupromote. Mkamba anajua chapati inakuwa ngumu. Tukauza hiyo chapati ngumu. Tukiwa tunauza hivyo, kijana akaniambia, nikamuuliza kutoka toka hivi nikaona kiduka. Kamuuliza hii kiduka ni ya nani? Ndio nikaambiwa ni ya mtu fulani, akanipa bure. Nikaenda kwa mwana nikakopa kwa kilo moja ya 200, kukopa si kununua, 200. Nikaja nao nikauza 400. Na hiyo kiduka nilikijenga mimi mwenyewe na mkono, nyundo mwenyewe. Sasa utaniambiaje eti unataka capital ndio ufanye kazi? Kila kitu unahitaji ni Mungu, sio capital. Kila kitu unahitaji ni kutii sheria za Mungu, sio capital. Kukuja Mombasa uhitaji eti ukuwe na milioni ya pesa. Ni uombe Mungu, uimbie Mungu wa kanisa lenu huko Mbara. Kijana ambaye atakuwa, kuna kijana Mungu atasumbua, anataka mfanyikazi akukujie, akulipie kiti vizuri. Ukifika pale Makendo akununulie chips na kuku. Ukija kwa duka uanze kukula vitu ambavyo au kuhangaika au kusweat. Bwana Yesu apewe sifa. Inawezekana mtumishi? Inawezekana?
Inawezekana.
Inawezekana. Kuna watu wanalala manyumba ambazo hata hawakujenga. Leo hii unalala nyumba na huku hukuijenga. Kuna watu wanalima mashamba na hawakununua. Tusomee Isaia 55 mstari wa kwanza. Isaia 55 number 1. Kuna watu wanalala nyumba ambazo hawakuzijenga wao. Isaia 55. Ndio turudi tujue ni dhambi gani ambazo zinaficha uso wa Mungu.
Isaya 55 inasema, haya, kila aonaye kiu njooni majini, naye aliye na fedha njooni mnunueni mle, naam njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani.
Haya, kila aonaye kiu, kama huna maji ya kukunywa. Endelea mtumishi. Haya,
Kwa
namba 1. Haya,
haya, kila aonaye kiu njooni majini.
sio mwenye ako na kiu aje kwa Yesu, sio aende mtoni, mto ni Yesu. Mwenye ako na kiu njoo majini. Haya, kila aonaye kiu njooni majini. Naye asiye na fedha, kama huna pesa, wapi nenda ukafanya biashara. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haya, kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni nunueni mule. Utanunuaje bila pesa? Na Mungu anakuambia wewe ambaye una pesa, njoo ununue na ukule kupitia kitu inaitwa neema, favor. Mimi nikienda kwa hoteli nikiketi, nikikula chakula, nasikianga mtumishi nishalipa. Nikiangalia 350 hiyo ninalipiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa haya, kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni nunueni mule. Yaani kama una pesa njoo ununue na ukule. Utashangaa Mungu anakuambia njoo ununue, lakini ni watu wangapi komanda amepatia gari? Kwa kanisa hili unasikia funguo. Clinton, njoo upokee hii funguo. Hapo amepanga usiku nitarudi nyumbani na gari, lakini ghafla amepata gari na amepewa funguo. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni nunueni mule. Naam, njooni nunueni divai na maziwa bila fedha, bila thamani. Bwana Yesu apewe sifa. So Mungu anakuambia kuna uwezo wa kupatia fedha bila thamani. Yaani Mungu anaweza kupatia vitu bila thamani. Tuseme kama hii basi inaitwa Baska, ya pesa ngapi? Ukigesi Musa, Baska 10 million. Na Mungu anakuambia ambao usiye na fedha, njoo ununue ule unywe bila thamani. So unaweza nunua gari ya milioni 10 bila thamani, mgeni wetu. Gari ya milioni ngapi? Unaweza, sitaki kusema unaweza wa msichana, wasichana wana dhamana. Na ukiwa bila kulipia, basi ni deni kubwa kwa Mungu, si kwa mzazi wake. Wanaweza pewa sifa. Unaweza kufanya vitu vyote bila dhamana, lakini msichana hapana, utakosea. Bwana Yesu apewe sifa. Amen, baba mkoro, huyo lazima ulipe. Kama utamlipia wako wataolewa ngo, hautakulia kitu. Kwa sababu vile vile ulifanyia huyu na wako watafanyiwa hivyo hivyo. God is a tit for tat game. Mungu anakuanga na tit for tat. Kwanza kwa mwanamke ako very straight. Wewe mchukue tu barabarani usijue kwao. Utakuwa unashangaa Kareni alienda wapi? Miaka 10 hujaona msichana wako. Rudisha mawazo ujue ulifanya nini huko nyuma. Huyu ambao uko naye ulijua kwao. Bwana Yesu apewe sifa. God, yani tunasemanga God is a anafanyanga tit for tat. Akamwambia mtu ambaye anaitwa David, huyo mtoto umemzaa hataishi, na kwa sababu nao umechukua mkono wako ukaufanya wa kumwaga damu, basi naye damu itakosekana kwa nyumba yako. Kijana yake Absalom aliua. Ni Absalom aliua ndugu yake. Kuna kijana wa Daudi sitangesi, Amnon, alikuwa anaitwa Amnon. Huyo kijana alikuwa anaitwa Amnon, alipenda dadake kabisa wa kuzaliwa. Babake ni Daudi na mamake sitakwambia. Lakini huyo Amnon akampenda dadake kabisa, na akasema sitakula chochote mimi mpaka nipate huyo dadangu ndo nitakula kitu, lakini kuanzia leo sikuli chochote mpaka nimpate dadangu. Kuna kijana wa mjomba yake alikuwa mwerevu sana, sio kama alikuwa anaitwa Siba ama nani hivyo, jina moja tunaitafuta. Akaja akamwambia, alikuwa rafiki huyo kijana Amnoni, akamwambia mbona siku hizi unakonda hivi wewe Amnoni? Mwambia hapana, wewe haya, nampenda dadangu, nampenda dadangu. Kijana akamwambia basi kama ni hivyo ushampenda dadako, nitakwambia siri moja.
Au usiamke kwa kitanda. Si unajua mamako anakupenda eh. Usiamke kwa kitanda, utoke nje. Ukitoka nje atajua wewe si mgonjwa. Lakini alikuwa anasema baba, mimi ni mgonjwa. Babake anaona ni uongo sababu anatoka nje. Kamwambia kaa ndani ya kitanda. Babako akiuliza uko wapi, anaambiwa umelala. Umefanyika nini? Wewe ni mgonjwa. Akaingia ndani akalala. Babake akarudi akauliza, Amnoni ako wapi? Akaambiwa ni mgonjwa sana. Lakini alisema dadake Tamari akimpikia chapati akule basi atapona. Ai, mfalme akasema hivyo tu peke yake. Tamari, hey, baba, uko wapi? Niko hapa nani? Bradhako ni mgonjwa na anataka chakula kutoka kwa mkono wako mwenyewe, sio mwingine. Msichana akaenda akafanya vitu chap chap, akampelekea ndugu yake chakula, akamwambia niletee hapa hapa kitandani. Wasichana, sikubali kupeleka chakula kitandani. Kasema niletee hapa kitandani dadangu, na kuomba nitapona. Kukuletea hatujui ilienda namna gani. Lakini yule msichana akaona aibu sana na akalia sana, akajifunika, akararua mavazi yake, akajifunika kichwa, akaenda akilia. Ndugu yake akamuona, akamuuliza unalia nini? Akamuelezea. Ndugu yake naye akanyamaza zii, hakuuliza huyo mwingine, lakini akasema nitakuonyesha. Siku moja na babake alisikia hiyo aibu, lakini hakuongea kwa sababu yeye pia aliona mwanamke akiwa anaoga, akasema niletee hapa. Naye akachukuliwa bibi wa mtu akaletewa kitandani kwake amelala. Kumbe naye Mungu amemlipisha vile vile alifanya, naye Mungu akamlipia hivyo hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Bradhake akanyamaza zii, akapanga vile atamua huyo ndugu yake alimfanyia dadake hivyo. Siku moja akamwambia babake, kuna mahali kuna kato manyoya na nataka tuende na bradhangu. Bwana babake akasema hapana, hautaenda na bradhangu. Akamuulizia babake akamwambia sitoi kwa nyumba mpaka tuende na bradhangu. Sijui babake alisahau aji tena. Akamwachilia kijana wakaenda na mwingine. Na yule kijana alikuwa na timu. Alikuwa amemwambia huyu kijana akikunywa pombe akilewa, mpigeni na mawe mpaka akufe. Kijana akakunywa pombe, akakunyweshwa pombe, akalewa, akalewa, akakuja akapigwa na mawe na wale wengine akafa. Daudi akaambiwa kijana wako amekufa. Akalia, akalia, akalia. Semeni shetani ashindwe. God is a tit, God is very good for tit and tat. Kile utafanya Mungu ako very very good. Ukifanya uzuri utaupokea. Ndio maana yake alikuwa anasema hapa katika kitabu ya Waefeso 5, anasema kuliko kufanya hizo dhambi zote, afadhali utende wema wote, afadhali kushukuru na kutenda uzuri wote. Bwana Yesu apewe sifa. Yule kijana akapigwa moyo akakufa. Yule alimpiga moyo akatoroka nyumbani miaka mingapi? 2. Kutoroka nyumbani miaka 2, ndio sasa mwanamke mmoja akaja kuona Daudi ametulia akili yake. Akaja akamtriti hivi, akamtriti hivi, yule kijana akarudi nyumbani. Na huyo kijana ndiye akaanza kupiga kwa babake pia vita. Bwana Yesu apewe sifa. God is very good for tit and tat game. So usifanye ubaya kwa sababu ubaya, ukifanya ubaya wote lazima utaulipa. Bwana Yesu apewe sifa. Chochote kizuri utafanya, Mungu atakulipa. Na chochote kibaya utafanya, Mungu atakulipa. So tukue watu wa kutenda mambo mazuri. Mwangalie Ahabu. Ahabu akamuua mtu anaitwa Nabothi. Akaamua mahali pale pale damu ya Nabothi ilimwagika hapo hapo. Na hiyo pale pale utafanya mambo mabaya hapo hapo, utakuja kuyalipia hapo hapo. Si ulifanya kitendo kibaya Bamburi pale mwisho kona, na utakuja kutendekewa na mabaya ama mtoto wako hapo Bamburi kona.
Semeni shetani ashindwe. Mwende unasema tufanye mabaya ama mazuri? Eh? Destiny unasema nini? Tufanye mabaya ama tufanye mazuri? Eh? Unasema tufanye nini Betty, mazuri ama mabaya? Wasema nini Lee?
Mazuri.
Eh?
Mazuri.
Kwa sababu chochote utafanya kibaya utakilipa. Kitu ya pili kitafunga uso wa Mungu, Mungu hatakuona. Chochote kibaya utafanya kitaziba uso wa Mungu. Na Mungu akasema sitaki kuona hao watu kwa sababu ya mabaya ambayo wanayafanya. Adamu na Eva, Mungu akawaita, lakini walikuwa wanasikia sauti, lakini Mungu hawaoni. Na maybe walikuwa wanaona Mungu, lakini yeye Mungu hawaoni. Mpaka akawauliza, kwani mko wapi? Kwani mmekula lile tunda ambalo niliwakataza mkula? Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe kweli walikuwa wamefanya dhambi. Tusomee kitabu ya First Peter 3:10, mtumishi. Tuone kama Mungu anaona mtu mbaya. Unajua watu wanafanyanga mabaya wakifikiria Mungu anawaona. Lakini Mungu haonagi mtu mbaya. Jamani baba, afadhali tufanye vizuri Mungu atatuona. Lakini tukifanya mabaya Mungu hatuoni kabisa. Kitendo yote unafanya kibaya ina limit maisha yako kuendelea. Tusome.
Amen. Waraka wa kwanza wa Pita inasema 3:10 inasema hivi: kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake asinene mabaya, na mdomo wake isiseme hila.
Sasa kama unataka kuona siku nzuri, siku nzuri tu, kuamuka hivi na siku yako ikuwe nzuri, lazima uzuilie mdomo wako usinene mabaya. Usiite mtu mbwa. Usiambie mtu ati mimi ndo nakusaidia kuishi. Usiambie mtu ati kama si mimi hawezi endelea. Zuilia mdomo wako usinene mabaya na ulimi wako usinene ila, kama unataka siku yako tu ikae mzuri. Somea tena mtumishi.
Inasema hivi: kwa maana atakaye kuipenda maisha
Atakaye kupenda maisha yake
na kuona siku njema,
na kuona siku iliyo nzuri,
auzuie ulimi wake asinene mabaya, na mdomo yake asiseme hila.
Bwana Yesu apewe sifa. Endelea.
Na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana.
Atafute amani aifuate. Hata mahali unapigwa tu, wewe tafuta amani, fuata amani. Hata mahali unaonewa tu, wewe tafuta amani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kama unataka maisha yako yakuwe mazuri, wewe tafuta amani. Kama unataka maisha yako ikuwe na breakthrough, wewe tafuta amani. Tena Mungu anasema itafute tena na tena. Mahali unapigwa, tafuta hiyo amani. Hata kama Bwana anakuambia hapa si kwako, wewe tafuta amani. Mwambie baby, kumbuka ile siku tulikula chips. Mwambie baby, kumbuka ile siku ulikuja kulia kwetu nyumbani na leo unanipiga. Kuna wanaume wanalianga, msaulilia wewe. Umeoa ama bado? Melima, njoo huko. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Wewe umeolewa Melima? Nani ameolewa atuambie kama mabwana wanalia. Bwana akitaka bibi atatoa machozi. Machozi kabisa. Na si pretending. Bibi, usinikatae. Nitakununulia gari. Saluni nitakuwekea usonge watu nywele. Sasa mkumbushe. Ile siku ulilia kwetu bibi ulisema nini?
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kama unataka kufaulu katika maisha yako, tafuta amani. Tena itafute tena na tena na tena. Mahali unapigwa tu, tafuta hiyo amani. Mahali unaonewa tu, tafuta hiyo amani. Hata kama ndiyo biashara imekukataa, ambia Mungu nipe amani kwa hiyo biashara. Yaani tafuta amani kama unataka maisha mazuri. Na kama unataka kuona siku njema, zuilia mdomo wako usinene mabaya na ulimi wako usinene ila. Tuendelee mtumishi.